Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, kama vile munavyoona, kama vile munavyosikia. Nimewaletea habari zilizolala katika asubuhi ya asubuhi hii, nikiwaambia ya kwamba wazashu wazalendo wanaendelea kupambana na wa M23 katika mji wa Kabamba na centre ya Katana. Kabisa hapa mapambano imekuwa makali sana zaidi sana hapa Katana kabisa, mambo iko matata. Wazalendo wanaendelea kujishimama hako kabisa kama wanaume wakitetea nchi yao, na hapa ni kitu ya mzuri sana ambayo imeonekana kwa wandugu zetu ambao wanakuwa katika misitu wakipigania nchi yao. Wazalendo wamefaulu kupiga kabisa M23 mpaka wamekimbia, na hivi centre ya Katana na Kabamba imeanza kuzungurukamo wa vijana wetu, nao kabisa ni hatari. Ila M23 inaendelea kukimbilia mumanyumba, mumaetage, wanaendelea kukimbilia mumaetage mbalimbali ya population. Hii tabia M23 inakuwa nayo, ikishapigwa inaingia ndani ya nyumba za population na inaanza kuua wa population. Hii njo bitu ambayo tunachukia na tunakatala kabisa. Droit de l'homme inafaa inashimamia hii vita, sababu kunaonekana kuko injustice moya ya ajabu sana. M23, basoda ya M23 yuko wanakimbilia manyumba ya population, kisha banapiga mabombe mu manyumba be banakimbilia mu nyumba za population, banabaua, tu vois, banaanza uwa population hapa Katana na Kabamba. Kwa leo wameua watu 6 population na wanapiga bombe munyumba ya mtu huku ngambo ya Katana. Bitu vinakuwa mbaya tena, bitu vinakuwa matata. Lakini wazalendo wanaendelea kuambia population mubaki tu mumanyumba na mfunge mzuri, atakaye bapigia odi musifungue kama mmujue, na hata kama mamjua musikue haraka sana kumfungulia, sababu adui iko mayele ya kuingia katika nyumba za kirahia. Na hapa kabisa wazalendo wako chonjo wakipigana vizuri sana pamoja na adui. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao nimekuja kabisa kwako nikupatie moja kwa moja habari zetu za siku ya leo, na nikwambie tu kwamba vijana wetu wako tayari kabisa kupigana na adui, wala hawatavunjika moyo hata saa moja. Yaani wao wamekaa chonjo kabisa kabisa kabisa, wamekaa chonjo ili kwamba wapate kumpiga adui na kumfukuza mbali, wampige marufuku. Mulikuwa mnadhani kama mambo ni mzaa. Kabila ameshtuka kabisa kuona siku inapita ambayo alipatia M23 ili kwamba wapate kufungua Uvira, wakamate Uvira, lakini inakuya mwiba kwao. Yaani walikuwa wanadhani kama watapatia wazalendo pesa na hapa wazalendo wapate kupana mwingine yao, lakini inaonekana kwamba ni hatari, ni hatari nakwambia. Na inaonekana kabisa ni hatari. Wazalendo wanaendelea kupigana kabisa kiasi kikubwa, na wanasema hawataachilia mpaka vieleweke. Mpaka vieleweke. Tunawasalimia waskari wetu wote na waskari wote wa gouvernement na FARDC yote huko Kinshasa, Lubumbashi, hata hapa Beni, Butembo, Uvira, Kamituga, Mwenga, mahali pote mnapopatikana tunawasalimu kabisa.
tukisema ya kwamba na nyinyi muko kuroho yetu. Hawa ni waaskari wetu ambao tuna jeshi moya ni FARDC pamoja na wakifuatana pamoja na wazalendo wetu. Hapa kabisa wazalendo ni raia waliojitia fasi moja kwa kupigania nchi yao na haki yao. Wanasema sisi haturudi nyuma, bali tunasonga mbele, na atakayesonga mbele ule ni mpenzi wa nchi yake. Na sisi kabisa hapa tutarudi nyuma, tutabaki tukitetea raia na tukitetea mali ya raia. Yaani mimi kazi yangu ni kusema kile ninachokiona bwana. Yaani ukileta mambo mengine mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe mfalme wa habari. Nakwambia tu kwamba kuwa chonjo. Wazalendo wanaendelea kutangaza katika mji wa Bukavu. Wanatangazia watu wote wa mji wa Bukavu. Hii ni tangazo ya kwamba watakapoona wazalendo wanaingia ndani ya mji wa Bukavu, musikamate mapicha. E bwana, mfunge telefoni zenu, muikale manyumba yenu. Na wanasema ya kwamba wale ambao wanakuwa kubalabala wasitoketoke usiku. Wale ambao wanakuwa kubalabala wasitoketoke usiku, wafanye angalisho kutoka usiku, sababu mambo inataka geuka katika mji wa Bukavu. Na wanaambia wale ambao wanalamkia asubuhi mapema wasingeliweza kulamkia kabisa asubuhi na mapema. Hii kabisa ni hatari ndugu zangu. Bwana, acha niwaambie kama mambo iko matata kabisa. Samahani kidogo, kikohozi imetupiga kabisa na grip, lakini tunaendelea tu kumtukuza Mungu sababu tuko wazima katika saa za asubuhi hizi, na hatutaacha kuwapatia moja kwa moja, na tunaamini kama mambo itakuwa mzuri. Watu wa Kavumu munaambiliwa kwamba wale ambao wanakuwa pembeni ya aeroport, pembeni ya aeroport ya Kavumu wangejivide, wangelitoka. Watu wa Kavumu wale ambao wanakuwa pembeni ya aeroport mungelijivide ama mubaki mumanyumba zenu, musitoke mumanyumba, maana operation piga kaba inaendelea, operation beta monguna kimbiza ye mpaka kwabo inakuya. Kavumu a bientôt itakuwa récupéré mu mikono ya FARDC na wazalendo. A bientôt Kavumu, aéroport ya Kavumu iko ciblé déjà mu mikono ya wazalendo. Wazalendo wamesha kuzunguruka mungini yote ya Bukavu. Wazalendo wamekuwa ndani ya mungini ya Bukavu 98% balisha zunguruka vile yote ya Bukavu. Na hapa nikwambie tu, leo na kesho na kesho yake utasikia mututu. Na hivi tuko tunabambia parti moya ya vile ya Bukavu inalala mu wasiwasi sana. Donc ni kusema mambo iko naendeka vizuri tena vizuri sana. Yeah. Yani ishi hatuna boga. Waza waza, hatuna boga kabisa. Tutabaki imara kama mlima, haitatikisika hata mawimbi na zoruba zikuye namna gani, haitatikisa asili ya mzalendo. Yaani tutabaki kuwa ndani ya asili yetu ya kizalendo hadi mwisho. Na tutampiga adui mpaka atapata, atasikia cha kwake. Ndugu zangu wapendwa ambao mmenifuata huko Bukavu, tunawasalimia watu wote wa Muungu, tunasalimia watu wote wa Panzi Kamagema, tunasalimia watu wote wa Kadutu huko Bekatre, tunasalimia watu wote wa huko Kadutu tu ama huko Bolo Premier, kule Magarumva, Chiriri, kule kote tunawasalimia tukisema jambo yenu, asubuhi njema kwenu nyinyi nyote.
Na hapa kabisa tumesema ya kwamba mambo ni vema, mambo ni mazuri sana kwenu, tena mambo ni mazuri kwetu, sababu waza waza wako déterminés kumpiga adui. Nikwambie tu kama wazalendo wameisha kunyang'anya maarmes za mingi sana kwa adui, mamitrailleuses, marokete, ma AK47 ndio za mingi sana, mashini gani vile vinaita magi ziko kabisa za mingi sana. Et aussi bashanyang'anya gari sita. Wazalendo bashakuwa na gari sita zenye zilikuwa za M23. Unaona kama mambo ni hatari. Wazalendo wamesha kukamata watu wengi wengi sana ambao wametoka ku M23 na kukamatiwa na mikono ya wazalendo, na wengine wenyewe wamejisalimisha, wengine wenyewe wamejisalimisha mikono ya wazashu, mikono ya waza waza. Unaona kama hii ni kitu nzuri sana, tena ni kitu ya baraka kuona watoto wa nchi wameshimama, wamekubali kufa kwa ajili ya nchi yao. Ni kweli kabisa, hii njo ya maana, ni sharti na ni lazima kila mtu apate kujua kama hivi vinamuona, eh? Musizani kwamba avituone, shie bote binatuona, haiko bitu ya mtu moya, si bitu vya Tshisekedi. Hatupiganie Tshisekedi, ila tunapigania nchi, udongo wa mababu. Yaani sasa hivi kinachotuhusu ni udongo, hapana mtu. Ule mtu naye iko napigania udongo, tushie bote tuko katika udongo, na Kolomboka naye iko hapa kwa ajili ya kutetea udongo wake. Yaani sote ni kutetea udongo wetu, mara moja tunapambana na mambo. Wandugu wapendwa, tutapambana na mambo kabisa, mambo tutapambana nayo mpaka mwisho, hadi mwisho. Yaani sherti tupambane na vitu kabisa kadhaa na tumpige adui mpaka adui atakimbia mwenyewe, Ataona cha mtema kuni. Marcellin Cishambo amekuwa kabisa yeye gouverneur wa Sud Kivu kabisa, inaonekana kabisa eh? Ay, ay, ay. Aliyekuwa alienda wapi? Aseme aliiba franga ya cash power ya SNEL, ndio walimtosha. Walimtosha kabisa. Mimi sipendeki hata sema na majina yao sababu aba ni ba passants, ce sont des passants, abiko watu wenye ni wageni ambao wanakuja tu kutafuta mali Mkongo. Ni kusema M23 ilishaanza kulipa Rwanda pourcentage tu kukila ONG, kukila kampuni, kukila kazi, kukila taxe. Donc ni kusema kuko pourcentage, kuko 60% ya franga ambayo inaenda mukesi ya Rwanda. Nikwambie tu kama watu wamekatala kutia franga yao mu CADECO. Wamekatala, wanasema hatutatia franga zetu kule, isikie tugeukia tontine. Mnakumbuka tontine one? Ibere akakamata franga yote akaenda nazo wakati ya Kabila tena, na hakuna justice ilimufataka. Na njo vile benye batatia franga abo mu CADECO basilalamike, basilie juu na nyie munasikia kama Codeco ama CADECO ile iko banki ya bamwizi. Demain ou après demain basi kukule frangako kisha useme aseme oh nini na nini. Nikwambie tu kama sisi sote ni lazima tutie akili yetu fasi moya na tutie mafukara yetu fasi moya, tuone kile ambacho tutaweza tukafanye.
Kongomani tunatakia kuombea nchi yetu, tunatakia kuwa na umoja, eh? Tunatakiwa kuwa na umoja kabisa. Ila ninafurahia umoja ya vijana wetu, nafurahia umoja ya Foka Mike, ya mzee Foka Mike, na nafurahia umoja ya Amuli ya Kotumba na wengine wote, eh? Unaona kama hivi vitu ni vitu vizuri sana, ila tunapinga marufuku bale benye banajifanya kuwa wazalendo na wao wamekuja kunyanyasa raia na kufungua njia ya adui. Aba tunabapinga kabisa tena sana. Ukitaka kuingia katika kundi letu ama familia yetu kwa WhatsApp, utaponda pale kunaandika Holly Official. Holly Official wetu unaponda pale, ni chini ya titre. Unapoponda pale utaona namba zangu za simu, na hapa unaweza ukajiunge nasi katika kundi letu. Na ukitaka kusaidia wazalendo hapa tutaongea, utaniambia na itakuwa mzuri sana. Nawaza sote tumesikia kabisa kinachokuwa kabisa katika anga ya leo. Nikwambie tu kama jana, kwa usiku wa jana, Nyiragongo kabisa ilikuwa ni mtutu wa mtutu, mtutu wa mtutu. Aha. Mpaka hivi M23 haijakuwa na amani sababu kando kando dans l'agglomération ya Nord Kivu kabisa mambo imechafuka katika siku hii ya leo. Nikwambie kama mambo yote itakuwa shwari, na Mungu ataendelea kutusaidia. Wandugu wapendwa, tusiogope, tusishindwe, tusibabaike. Mungu wetu nguvu yetu, mababu yetu udongo wetu. Naamini kama vijana wametoa damu, mwili na nyama kwa kupigania nchi yao, Mungu atatutetea. Najua kama hakuna kibaya kenye tumefanyia dunia na hakuna kibaya ambayo tumefanya katika watu wote wale. Najua kama sisi nous sommes pays agressés parce que nous sommes agressés par les voisins. Unasikia? Donc tuko agressé. Agression ambayo tuko agressé, tunajua kama Mungu atatupigania, vouloir ou pas, vouloir ou pas, Mungu atatupigania. I swear, eh? I swear in name of Jesus. Ninajua kama Mungu atafanya na Mungu atatenda. Hatuna boga ya kitu, tunayo matumaini kwa Mungu ambaye aliyetupatia udongo huu, wala hatutakatala kile kyote ambacho Mungu atatuambia tufanye. Sur ce, tunaendelea katika hali tu ya kupigania udongo wetu katika matendo. Wewe kama kweli wewe unapenda wazalendo, fanya matendo, saidia wazawaza, saidia watoto wa mama, ili kwamba tupate kufanya kitu pamoja nao, na hatutaregretter kabisa kuona mkono wako umesaidia wazalendo, na usipowasaidia mbingu zitawasaidia, sababu Biblia inasema hivi, nyinyi msipopiga mikono mawe itapiga mikono. Na wewe utabaki tu unasema waza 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 waza, lakini haujue gisi wanaishi, gisi wanakuwa, baridi na bapiga vijana wetu kabisa, baridi na bapiga sana, eh? Ya, niliwahi kuongea nao kidogo, wananiambia kolomboka baridi, lakini ni majeshi. Naambia muwe razi, mutie nguvu yenu fasi moya, malili kozala lelo melobi tokozala na esengo. Nde ngai nalobi lelo tokozala na malili, malili ekobeta biso na zamba, melobi tokozwa victoire. Victoire eza ya biso, kolonga eza ya biso, biso nde tokolonga. Oyo eza mboka ya bakoko, eza mboka na biso. Nasepeli mingi na bandeko na biso ya Kin, nasepeli mingi mpona bandeko na ngai awa na mboka.
Bino nyonso matondo mingi na ntango oyo toza na bino. Ngai naza awa, eza ngai kaka kolo mboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa. Mungu aendelee kuwabariki. Asante.